Sisi wanawake wa mkoa wa Mtwara leo hii tunampongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoifanya ya kuliongoza taifa letu kwa umahiri, ushupavu, uhodari na ushujaa mkubwa bila kuyumba. Ameweza kulivusha na kuliweka taifa katika hali ya amani na utulivu. Ameendelea kusimamia nidhamu kazini na kukemea uovu, uzembe na uonevu kwa jamii. Tunashukuru na tunampongeza sana. Ameendeleza ujasiri katika kusimamia rasilimali za nchi yetu. Kwa kweli sisi wanawake tunafarijika sana na aina ya uongozi wake uliojaa elimu, maelekezo, maagizo na usimamizi bora wa serikali yake. Kwa kweli tunamshukuru na tunampongeza sana. Tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu amjalie afya njema ili aweze kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi zaidi. Kubwa na mzuri anayefanya rais wetu, utakuwa na wachoyo wa fadhila na hatuna uungwana kama hatutamuunga mkono rais wetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Amepokea jahazi la uongozi wa nchi yetu katika wakati mgumu sana. Watanzania tukiwa katika majonzi mazito ya msiba wa rais wetu kipenzi hayati Dr. John Pombe Magufuli, lakini aliposhika usukani alitutia moyo wa Tanzania, alituondoa hofu kwa kusema kwamba Watanzania tuendelee kumwombea kiongozi wetu mpenzi, lakini nchi iko salama, hakuna kitakachoharibika, miradi yote ya maendeleo itatekelezwa kama ilivyopangwa kwa mujibu wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mgeni rasmi, Mheshimiwa Rais kauli zake anazisimamia na kutekeleza kwa vitendo. Ni kweli nchi iko salama na miradi yote ya maendeleo inaendelea kujengwa na kasi kubwa sana. Kwa kweli sisi wanawake tunajisikia fahari sana, kwani kutokana na uchapakazi wake ameudhihirishia umma na dunia kuwa wanawake tunaweza bila kuwezeshwa.
Yote kushukuru kwa kupata mwaliko huu maalum kushiriki nanyi katika mkutano wenu huu maalum, ambapo pamoja na ajenda nyingine imekuwa na tukio maalum la kumpongeza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan katika utendaji wake wa kazi tangu wa Tanzania umempa dhamana ya kuongoza taifa letu. Na mimi nakiri mbele yenu nimepokea tamko kama ambavyo na kipekee kabisa taarifa ya tamko lenu itamfikia. Na nichukue fursa hii pia kuwapongezeni UWT mkoa wa Mtwara. Nasema hivi kwa niaba ya wanawake wote wa mkoa wa Mtwara kwa ujasiri wenu, kwanza wa kutambua kazi ambayo anafanya Mheshimiwa Rais ya kuliongoza taifa letu, lakini kubwa zaidi kuunga mkono jitihada zake za kuletea maendeleo wa Tanzania kwa kuchukua kijiti pale ambapo aliishia Rais wa awamu ya tano hayati John Pombe Joseph Magufuli. Tunashukuru na kuwapongeza sana kwa kufanya uamuzi huo mahususi wa kumuunga mkono